Na makamu askofu. Piga kelele za shangwe. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa pamoja. Naomba uketi. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona na Mungu naye amefurahi. Nina jambo dogo kabla tujaenda mbali, tutambuane. Sema amina. Tutambuane na kwa nini tuko hapa. Hapa tuko kwenye maadhimisho ya miaka 13 ya kuzaliwa kwa kanisa letu hili la ECC pamoja na miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa Tanzania. Haleluya. Na ndio maana tumekuja tusherekee. Unaweza kusema kwa nini sherehe? Hata nyie ukizaliwa mnasherekea. Muulize mwenzako ulisherekea lini mara ya mwisho? Usifanane na mimi, mimi sijawahi kusherekea. Bwana Yesu asifiwe. Nitambulishe wageni, watapata nafasi ya kuja kutoa salamu baadaye. Asubuhi ya leo nianze na askofu wa jimbo la Kati. Tunaye mahali hapa asubuhi, hajaja kama askofu, amekuja kama baba yangu aliyenilea, na yeye tukajadili kwamba nije kuanza kazi huku. Nimuombe tu asimame awapungie mkono, atasema baadaye. Amina. Wa pili tunaye katibu wetu wa jimbo, na yeye amekuja mahali hapa, ni mchungaji jirani yangu, ni rafiki yangu. Asi naye asimame wapungie mkono. Mwingine yeye ndiye mwenye sherehe hizi, ndio mgeni rasmi, ndio mwenye eneo hili, ni mwangalizi wetu wa section, na yeye ni muombe asimame apunge mkono. Huyo ndio mwangalizi wetu, amefuatana na makamu wake, makamu mwangalizi wa section ya Singida mjini kati kaskazini, mjini kaskazini. Nimezoea, nimetokea kati unajua. Karibu mzee. Viongozi wengine kama atafika baadaye basi tutampa nafasi ya kumtambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine niombe baraza la wazee wote wasimame wapunge mikono, maana hawa ndio waandaji wa shughuli hii. Amina. Mwingine mchungaji Suda na mke wake, hawa ndio tulianza kazi pamoja na wao wasimame wapunge mkono. Mara zote tunajisahau, mke wangu simama upunge mkono. Naweza nikatambulisha wote nikasahau. Tunao wageni wengine, kwaya mbalimbali tumezialika kutoka sehemu mbalimbali. Karibuni sana. Wao watatusalimia kwa matendo yao, watakanyaga jukwaa hili na watatambulishwa wametoka wapi. Tuna kwaya ziko nyingi, tuna wenyeji, tuna wageni, wengine wametoka mikoani. Mgeni mwingine ambaye tunaye Dr. Mackenzie pamoja na mke wake, wasimame wapunge mkono. Hao ni familia yangu. Dr. Mackenzie ni shemeji yangu, yuko na mke wake ambaye ni dada yangu, na yeye amefuatana na kwaya ya Kinondoni Revival, na wenyewe watakuja kujitambulisha vizuri, mtawaelewa. Naomba tukae. Mwingine yuko rafiki yetu Mchungaji Mika kutoka Mwisi, ni mtoto amezaliwa mahali hapa na historia na kanisa hili. Nafikiri baadaye atapata nafasi ya kusema. Karibu upunge mkono. Na kama kuna wachungaji wengine wamekaa kule, niombe tu simame wachungaji popote mlikotoka. Kama upo simama upunge mkono, ambao hamko kwenye nani yangu hii. Aha, hapo nimenawa. Bwana asifiwe. Na leo tulikuwa na rafiki yetu Mchungaji Ngusa, yeye alikuja kwa ajili ya masomo ya Biblia. Tulikuwa tuna somo linaloitwa Mwanaume Shujaa. Jana ilibidi aondoke kwa sababu mwingine ambaye tunaye, tuko na rafiki yangu Overseer kutoka Nairobi anayesimamia makanisa 40, mtumishi wa Mungu Joseph, naomba punga mkono. Amefuatana na mchungaji kutoka Nairobi, simama nawe punga mkono. Hawa waliingia usiku. Na tunaye rafiki yetu wa siku nyingi tangu tukiwa darasani, Askofu Garasila kutoka Kigali na mke wake, naye asimame apunge mkono. Amina. Na wageni wengine mbalimbali. Hata wewe nimekutambua. Mwambie hata wewe tumetambuliwa. Ujisikie vizuri. Haleluya. Na niweze kusema lengo la maadhimisho haya, mimi sitazungumza. Yuko mgeni rasmi mwenye section hii, nitamleta aje atuambie kwa nini tuko hapa. Sema amina. Wakati mwangalizi anakuja, simama upige makofi mengi sana. Mpigieni makofi mengi mwangalizi.
Amina, tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku njema, siku ya furaha Bwana Yesu ametupa. Kwa hiyo tunashukuru kwa sherehe hii nzuri ambayo imetukusanya siku ya leo. Watu ni wengi. Kwa hiyo sina maneno mengi sana ya kuzungumza. Mimi jina langu naitwa Mchungaji Hosea A. Hezroni, ni mwangalizi wa section hii ya Singida mjini Kaskazini. Unavyoniangalia kama kijana mdogo, lakini kidogo umri nako umeenda kidogo. Kwa hiyo tumekusanyika, tunaadhimisha, tunakumbuka miaka 85 ya TAG. Pia kanisa hili linakumbuka miaka 13 tangu lianzishwe. Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa sana wa kukumbusha kizazi hiki kwamba tumetoka wapi na ni wapi tunaelekea. Ni lazima watu wafahamu ya kwamba tumetoka wapi, tunaelekea wapi. Maana hata Biblia pia imeandikwa, hata wana wa Israeli pia waliazimisha. Tena waliambiwa waadhimishe kila mwaka, waweze kukieleza kizazi, maana watu wanazaliwa kila siku. Na inawezekana wengine wanasahau. Ndio tunakumbuka TAG imeanza lini na mpaka sasa hivi tunajitathmini kwa namna gani, yaani kiroho chetu kikoje, na pale tunakoelekea tunaelekea wapi? Je, tutakuwa na tuko vizuri au la? Pia nashukuru pia kwa ili kanisa ni la kwanza kuadhimisha kwa section hii.
Mungu wa mbinguni awabariki sana wana Ni furaha sana. Maana kama mimi yani nilivyoangalia hivi yani naona kabisa yani kama yani nimeshatoka kabisa. Mambo yamekuwa mazuri. Sasa wengine wadogo wadogo yani nibidi yani tuje kuwazima watu ili tukaungane nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Unajua Mungu akitufikisha mahali ni yani lazima tumshukuru. Ni jambo kubwa sana. Maana tunakumbuka ni yani tangu kanisa letu lianzishwe, tangu kanisa hili liingie Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo mimi kama mwangalizi ninashukuru sana. Na pia ili kanisa mmeniondolea aibu kubwa sana. Maana ninavyoangalia hivi najisikia vizuri. Kwenye shukurani unaweza ukaongea mambo ambayo hayapo. Ndio maana hata Zaburi ile ya 36 unasema muhimidini ni mwema, mshukuruni Bwana, yani amekosa kitu cha kuongea. Maana kwenye shukurani huwa hakuna maneno makubwa sana, huwa kuna maneno machache sana. Kwa hiyo mimi kama mwangalizi najisikia vizuri. Kwa hiyo wageni waalikwa, karibuni sana kwenye section hii. Najisikia vizuri sana kuwa na askofu wa jimbo pamoja na kamati yake, katibu wa jimbo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Askofu kutoka Rwanda, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwaya kutoka Dar es Salaam, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Maana mmekanyaga hapa, mmetubariki pia. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki. Amina. Karibu mchungaji.
Chuoni. Kwa kusema hayo, nimuombe sasa Dr. Mackenzie na timu yako kwa wimbo ule maalum kwa ajili ya furaha ya mchungaji ambao mmeuandaa, na mimi naupokea kwa jina la Yesu.
Hey, hakuna, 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 hakuna utukufu aibu, hakuna, hakuna utukufu pasipo kupitia mateso, hakuna, hakuna utukufu pasipo kupitia aibu, hakuna, hakuna utukufu pasipo kupitia mateso, hakuna, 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 hakuna. Jifunze kwa Yusufu, kabla ya kuwa mkuu alipitia mateso na aibu. Jifunze kwa Yusufu, kabla ya kuwa mkuu alipitia mateso na aibu. Jifunze kwa Daudi, kabla ya kuwa mfalme alipitia mateso na aibu. Jifunze kwa Daudi, kabla ya kuwa mfalme alipitia mateso na aibu. Kukimbia kimbia pango hadi pango, mara kukwepa mikuki Daudi shambani. Kukimbia kimbia pango hadi pango, mara kukwepa mikuki Daudi shambani. Hakuna, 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 Uvumilie kupata utukufu, kuna gharama, aibu na mateso, yavumilie. Ukimtazama Yesu aliyeshinda, na wewe utashinda. Uvumilie. Hakuna, hakuna,
Sasa sikiliza habari za Yesu, alikuwa mbinguni kwa Baba, kaja kuzaliwa. Sasa sikiliza habari za Yesu, alikuwa mbinguni kwa Baba, kaja kuzaliwa. Kaanzia kwenye holi la ng'ombe, kisha kateswa msalabani, Bwana wangu kapigwa hadi kufa. Wo, wo, wo. Akazikwa akafufuka, Bwana wangu kaanzia kwenye holi la ng'ombe, kisha kateswa msalabani, Bwana wangu kapigwa hadi kufa. Wo, wo, wo. Akazikwa akafufuka, Bwana wangu ndipo akapaa juu mbinguni, ameketi mkono wa kuume, ndipo akapaa juu mbinguni, ameketi mkono wa kuume kwa Mungu kama kuhani na mfalme, kapewa jina lipitalo majina yote kwa Mungu kama kuhani na mfalme, kapewa jina lipitalo majina yote. Na sasa kwa jina la Yesu
tunasamehewa,
na sasa kwa jina la Yesu
tunaokolewa,
na sasa kwa jina la Yesu
tunaponywa,
na sasa kwa jina la Yesu
tunafika mbinguni,
na sasa kwa jina la Yesu
tunasamehewa,
na sasa kwa jina la Yesu
tunaokolewa,
na sasa kwa jina la Yesu
tunaponywa,
sasa kwa jina la Yesu.
Tunafika mbinguni.
Hey! Oh, oh, hey. Hallelujah. Hey! Hey! Hakuna utukufu kupitia aibu. Huwezi kupata utukufu bila kupitia mateso. Hey! Miaka 13 haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kufika leo hata tuna miaka 13. Ni kwa rehema na neema yake Yesu tu. Ndio maana tena tutaenda kuimba pamoja. Mwambie Yesu unastahili sifa. Yesu peke yako unastahili utukufu. Umetupa neema miaka 13 sasa. Unaweza ukasimama pale ulipo. Wacha tuimbe pamoja ni Yesu. Hey!